Asante sana kwa kuendelea kusalia Habari Kwanza na kuifanya Habari Kwanza kuwa sehemu pekee ya kupata habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Moja kati ya jambo ambalo linaongelewa sana katika wiki hii kwenye upande wa michezo basi ni nani zaidi kati ya Simba pamoja na Yanga. Hazijapita siku nyingi toka timu hizi mbili zilipokutana katika press conference zilizoshirikisha ma CEO wa vilabu vyote viwili pamoja na wasemaji wao. Katika press conference hiyo walitambulisha kampeni hii ya kushindanisha uchangiaji pesa kati ya mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Kampeni hii ilianzishwa na Simba na Yanga wakishirikiana na Azam Media. Toka siku hiyo walipoanzisha na kutoa mlolongo ya jinsi gani ya kuichangia klabu yako, aidha ni Simba au Yanga. Katika mlolongo huo walielezea kuwa kiasi cha chini kidogo cha kuchangia basi ni shilingi 1000. Na endapo utachangia shilingi 1000 itakuwa ni sawasawa umeipigia kura moja klabu yako. Ukichangia 2000 basi ni kura mbili. Hivyo hivyo kwa shilingi 50,000 utakuwa umepiga kura takriban 50 kwa klabu yako. Baada ya kampeni hiyo kuzinduliwa, muda mchache Yanga waliwapiku Simba, lakini hadi ninavyokuambia hivi sasa Simba wamewapiku Yanga tena kwa tofauti ya kura nyingi zaidi. Sijui ni kwa sababu Simba waliwaambia mashabiki wao ya kuwa wao wanahitaji kujenga uwanja, lakini jambo kubwa ni kauli aliyosema msemaji wa Simba Ahmed Ally baada ya Simba kuwapiku Yanga kwa tofauti wa kura nyingi kabisa. Kauli hiyo aliyosema msemaji wa Simba Ahmed Ally inaonekana kuwa ni dongo kuelekea kwa Dar es Salaam Young Africans. Ngoja nikwambie kauli aliyosema Ahmed Ally. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, msemaji huyo wa klabu ya Simba Ahmed Ally amepost posta iliyoelezea nani zaidi kati ya Simba na Yanga, kisha kula za pale zikiwa ni 46,307 kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Yanga zikiwa ni kula 34,866. Kisha chini yake akaandika caption: uzuri huu mchakato uko wazi, huwezi kutoa takwimu za uongo za kujifurahisha. Kila mkitingishika ndo tunazidi kuwaacha. Maneno hayo ameyasema msemaji wa Simba Ahmed Ally kutokana na kampeni ya Yanga ya kusajili wanachama wapya ambayo wamesema imewaingizia takriban shilingi bilioni 1 na kadhaa. Kwa hiyo Ahmed Ally amenukuu kauli hiyo ya Yanga kuingiza takriban bilioni 1 katika mpango wao wa kuwasajili wanachama wapya katika klabu hiyo kuwa ni fedha za kiongo zimetajwa na takwimu hizo hazina ukweli wowote ndani yake. Unahisi ni Ahmed Ally yuko sahihi ya kuwa Yanga wanatoa takwimu za uongo katika uchangishaji wa pesa, alafu Simba kuwazidi Yanga katika uchangishaji wa pesa? Ni kweli Simba wana mashabiki wengi au Yanga wana mashabiki wengi ambao hawako hai na wawezi kuchangia pesa hata 1000 kwa timu yao? Endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.